Wameacha katika chumba. Mama alifariki mwaka juzi, baba alifariki Jumapili iliyopita Pasaka asubuhi.
Kafariki Jumapili.
Tumezika Jumanne.
Sasa
Sasa katika kufungua chumba ambayo ilikuwa ni ofisi yake, akitoka kazini anaingia mle, analala sehemu nyingine.
anaingia mle kwanza, akitoka kazini tu lazima aingie.
Lazima ingia mle katika ile ofisi yake, alikuwa anafanya kazi huko. Ndio sasa tumefungua hiki chumba, tukavunja.
Mkavunja.
Tulikosa funguo.
Mlijua labda kuna hela, kuna nini.
Kwa sababu ni ofisi, makaratasi mengi yako mle.
Mkajua ameweka mizigo ya hela. Sasa mmekuta mzigo gani?
Ni mzigo ambao polisi ambao ameuacha huu hapa.
Ndio urithi. Wakati wengine anaachia urithi mali, mwingine anaacha urithi mizigo itakayotesa familia. Washukuru Mungu, Mungu ametutuma kuwakomboa watu kwa jina la Yesu.
Mtume anasema chumba hicho alikuwa anaingia baba peke yake.
Peke yake.
Ndiyo mtume.
Hakuna mwingine hata wewe ulikuwa uingie
Hakuna mwingine. Hata mimi nilikuwa sijui, na mimi ndio nimeongoza kwamba tuvunje kile chumba na tulichokikuta, nikapakaa mafuta upako, tukamwaga maji.
ya upako.
Baada ya kumwaga maji nikajitolea kuokota kila kitu na kuweka kwenye mfuko, nikasema napeleka kwenye madhabahu ya Arise and Shine.
Kila madhabahu za giza zitaharibiwa hapa kwa jina la Yesu Kristo.
Todos os altares das trevas vai ser destruído.
Mtume na mzee alikuwa anamiliki mali nyingi sana.
Alikuwa anamiliki
Alikuwa na trekta 2, magari mawili, shamba zaidi ya eka 50, lakini vyote vilikwisha baada ya kujishirikisha na uganga. Na nyumba 2 pia.
vyote vilisha alipoingia kwenye uganga.
Ndio. Ndio.
Mnasikia watu wa Mungu mnaonisikiza kwenye TV na redio?
Estão a vir na rádio, na televisão.
Achana na mambo ya ushirikina.
Deixar a bruxaria.
Achana na mambo ya uganga.
Deixar o curandeirismo.
Yanapiga maisha yako na familia yako.
Está a bater a sua família.
Kimbilia kwenye madhabahu ya Mungu.
Vai no altar de Deus.
Inainua maisha yako na familia yako.
Vai levantar em cima a sua família.